Vifaa hivyo ambavyo ni msaada wa serikali ya Canada kupitia shirika la idadi ya watu duniani UNFPA ni kwa ajili ya kuimarisha huduma ya mama na mtoto kwa wanakijiji wa Unguja Ukuu. Akikabidhi vifaa hivyo kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kati, mkurugenzi idara ya kinga na elimu ya afya Dr. Fadhil Mohamed Abdalla amesema mfumo wa ugatuzi umepata nguvu zaidi baada ya jamii kuonesha matumaini ya kupata ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili.
Tunaviongezea nguvu kwa kuipatia vifaa, kwa kuipatia majengo mazuri ili waanze kutoa huduma za uzazi. Kama tunavyojua maeneo yetu au hospitali zetu ambazo zinatoa huduma za uzazi bado ni chache. Mpaka leo watu wanasafiri kwenda kujifungua kutoka Unguja Ukuu, kutoka Uzi kwenda Mnazi Mmoja.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati, diwani wa wadi ya Bungi ndugu Saidi Mtaji Askari amesema kupitia ugatuzi madiwani watakuwa na uwezo wa kufikisha mahitaji ya wananchi kwa haraka ili kupatiwa ufumbuzi.
Baada ya ugatuzi, Wizara ya Afya msingi na Wizara ya Kilimo na wizara nyingine ziko chini ya halmashauri, wakati diwani mwenyewe anawajibika ndani ya hiyo halmashauri. Sasa ni rahisi sana diwani kusema halmashauri kile ambacho kipo huku chini, kile kitu ambacho amekiona kimekuwa tatizo, kitu ambacho wananchi wenyewe wamekuwa wamekizungumzia.
Mratibu wa mradi wa afya bora ya mama na mtoto Bi Sharifa Awadhi ameelezea umuhimu wa kutumika vyema kwa vifaa hivyo.
Ni mradi mkubwa, umetoa, yani kuna vituo kama 14 ambavyo vinatoa huduma za kuzalisha. Wamesaidia kuboresha hospitali mbili za Chake na Micheweni zitatoa huduma za operation. Wamesaidia mpaka Mnazi Mmoja, kuna vifaa vingine vimeenda Mwembeladu, vingine vimeenda hospitali ya Makunduchi. Kwa hivyo ni mradi mkubwa kwa ufupi.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.